Hali vipi ulipo? Karibu tena katika chaneli ya Dr. Frank 254. Usisahau kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupakua video ninapoiachilia. Na kwa habari za hivi sasa ni kwamba chama cha mawakili LSK kimefikisha ombi mahakamani kutaka koti kuzuia serikali dhidi ya kutoza wafanyikazi 1.5% ya mishahara yao, pesa ambazo ni za kujenga nyumba za bei nafuu. Kulingana na LSK, ombi hili limetajwa kama la dharura na wamesema sheria hii inafinyilia Wakenya haswa wakati ambapo gharama ya maisha iko juu. Katika kesi hii, LSK imeshtaki bunge la kitaifa, mkurugenzi mkuu wa shirika la kukusanya ushuru KRA na pia mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ni Justin Muturi. LSK inataka koti kutoa uamuzi wa kuzuia serikali kufanyisha sheria hiyo kazi. Haya yanajiri siku chache tu baada ya koti kukubali kwamba sheria ya Financial Act 2023 iendelee kufanya kazi hadi kesi iliyoko mahakamani itakaposikilizwa na kuamuliwa. Wakati wa huo, Jaji Mkuu Martha Koome ameteua majaji watatu ambao wanatarajiwa kusikiza kesi hiyo na kuiamua. Hii ni kutokana na seneta wa Busia Okiya Omtatah na Wakenya wengine ambao walifika kotini kupinga sheria hiyo wakisema kwamba haikufuata taratibu wakati wa kutengenezwa na pia wakisema inafinyilia Wakenya. Ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kusubscribe channel ya Dr. Frank 254. Kwaheri.